Mambo ni aje, mambo ni gani wanafamilia wa 2GETHER Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond, Zari Boss Lady pamoja na watoto wao Tiffah na Nillan, kwa ujumla familia.
Familia kama familia. Okay.
Kumbe bwana Diamond kumbe alikuwa na South Africa.
Basi ndio hivyo walikuwa wanafichana fichana nini. Kwa
Kumbe kuanzia kipindi kile ambako Team Zari walisema oh, sijui yuko South Africa.
ile ambayo walianza kusema kwamba Diamond yuko naona alikuwa kule kule South yuko na watoto wake. Hawa watu mimi naweza nikasema huenda washarudiana hawa.
Kwa nini eti Asiba anaanza kufichana picha nini?
Kufichana fichana hivi yani kama wana
Eti mtu anaendako wanakaa siku mbili tatu bila kutuambia.
yani kwa Diamond anaweza kana hata na siku 5 kabisa kule South Africa kwa sababu Zari alikuwa Dubai vitu kama vile nini, Diamond akaonekana yuko kule na wakasema
Yeah. Alafu baadaye kama baada tu ya siku mbili sijui Zari akawa amerudi chap South Africa.
yeah, akarudi chap mara moja akaenda kwa mtu wake. Kwa hiyo inaweza kawa kabisa watu Diamond ameshashindwa kumove on.
Wanazagamuana mdogo mdogo.
Diamond ameshindwa kumove, Zari pia ameshindwa kumove. Walikuwa wanapenda. Unajua kwanza tumesameana, tunataka tulee watoto wetu na mlikuwa mnapendana. Alafu kama wewe mwanamke ndio ukasema kama mimi nimeshamsamehe ni nini, manake umemsamehe, unaweza kuwa umemsamehe kwa vyote vyote kabisa kwamba bwana nataka mimi kwa sababu nilikuwa nampenda nini, na yeye ameshakiri kwa ujana utoto kuna msumbua, asivyo kashabadilika, labda asivyo kweli kashabadilika, acha niwe naye. Shangaa wanakuwa wote mpaka sasa hivi ndio maana tuanza kuona ma video tofauti tofauti wako na Mondi. Ukiacha pia unaona pale kuna picha yule Adam, si Adam na nani yule kaka na Zari pia naye yupo pale, maana yake kwa shemeji nini yani. Wewe ndo yes, ndio shemeji wako na shemeji ya shemeji yetu hapo kamcheki, nasikia wako shopping, wako twende twende.
Wapo na shemeji.
Wakawa wameenda. Huyo ndio shemeji, lakini sisi huyu ni wanataka nini? Mwenye pesa anataka nani? Mume wa dada. Ndio shemeji, mwenye pesa anataka shemeji, lakini mtu ambaye ana pesa anataka huyo ndio mume wake na dada. Yaani sisi, mimi sihusiki, ni mume wake na dada. Yaani mimi hanihusu. Kwa hiyo lakini mwenye pesa tutasema shemeji yetu amekuja bana. Hiyo shemeji yetu wa Tanzania kaja. Kwa hiyo hapo ni proud kwa sababu ya pesa.
Sababu ya pesa.
Lakini angekuja mtu ambaye ana pesa, mume wake na dada amekuja.
Na mahaba ambayo yanaonekana kati ya Zari Boss Lady pamoja na Diamond, inaonekana kabisa kwamba Zari bado anampenda mwamba.
Wote wanapendana. Oh, unajua ukiangalia kabisa alianza kumwacha mwenzake alikuwa ni Simba. Sorry, alikuwa ni Zari. Simba alifanya maniaji yake Zari akaamua kumwacha akapiga chini. Lakini sasa Diamond na aliweza kujitahidi kufanya maniaji kuomba msamaha, lakini mwanamke akawa amekaza kwa sababu alikuwa ameshafikia point ya kusema, anasema kwamba ni point of no return. Hataki tena kurejesha moyo wake. Lakini Diamond ilichokuja tena akapata samani kwa Zari ni baada ya Diamond kupata mwanamke mwingine Tanasha Donna Oketch. Alipoingia kwenye mikono ya Diamond, Zari ndo akaanza tena kwa sababu back the days kipindi wameachana alikuwa Zari hataki kumwongea Diamond kwa sababu Diamond alikuwa bado yupo single. Umeona? Hataki kwa sababu unajua huyu hapa bado anaendelea kumuomba msamaha kwangu, si nini nini vitu kama vile. Akawa amejipatia mwanamke mwingine Tanasha mrembo, miaka mtoto bado mdogo mbichi, alikuwa hajapata hata mtoto. Zari ndo akaanza kuwa anaongea mara ma interview mara manini mara manini, anaongea vitu tofauti, anafunguka mambo mengi sana. Mpaka ikafikia hatua Diamond anatangaza kutoa misaada kwa mambo, unatoa misaada, unajua watoto wako wanakula. Yani akawa vile amepaniki fulani hivi. Wakati kipindi cha nyuma alikuwa hana hata mpango. Kwa hiyo wote wanapendana.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambazo Zari Boss Lady bwana akaweza kuziposti.
Wait, what's your problem? What's your problem? What's your problem? Why are you gonna be so violent? Why?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia vibe lipo na inavyoonekana siku ya jana Diamond pesa imemtoka.
Kama lote. Ya sana, na huwa
Na akienda kule maana yake anaenda na fungu kabisa.
anaenda anatembea na hela, anatembea sina kadi zipo. Kwa hiyo hainaga haja ya kutembea na hela, yani sitembea, yani benki ana wewe ana akaunti zaidi ya 5, kwa na benki za kimataifa. Sio kwamba sisi huku nataka tu unaweka pesa zako ya CRDB, NMB, ukienda nchi nyingine haipo hiyo benki, unaweza kusema sasa nifanyeje? Umeona? Kwa hiyo wakina Monde wanaweka kwenye benki za kimataifa, ma Western Union hayo manini, ma Standard Chartered Bank manini, ma benki ya kimataifa. Kwa hiyo akifika kule ni swala tu la kwenda kuchanja, anatoa pesa na analeta, tunafanya matumizi. Kwa hiyo yani sio wa kuwaza kwamba anafanya nini sasa, yani pesa
Na watoto wake pia inaonekana jana walipata vitu vingi sana.
Yeah, so unajua lazima alibu pesa, yani ili Zari anapotoka, yani baba Tia akijaga anatuemeaga vitu vingi, anatuechaga yani nini nini, au una bahati baba Tia, unajua anakuwa proud mwenyewe. Unajua hata wanawake wanapenda sana kupiga stori za umbea umbea kwa mashoga zao. Kwa hiyo anapofika kwamba hivi, sasa baba Tisa alikuja juzi, ndugu yangu, aliharibu hela. Tulitumia kama randi zilikuwa ni kama si milioni ngapi. Yani hapo anawatetemesha yani, sema wewe zote hizo. Yani nikawa naambia sasa baba Tisa uache, sema yani sina
Yaani tulilewa tukajikuta tumelala wote.
hivi au amerudiana shoga yangu. Yani nimeshakaona kama ni takataka, lakini yani lakini ukweli ni kwa watu hawa
Lakini wanasemaga kwamba watu ambao wamezaa pamoja kuachana kabisa inakuwaga ni ngumu sana.
ya lazima, kwa sababu nyinyi si mna watoto, yani mna kitu ambacho kinawalinki pale katikati.
Kwa lazima tu mtakuja kukutana. Lakini Aunty Ezekiel na Mozebo vipi?
Watoto hao lazima watakutana tu, yani sababu si wana watoto, wana mtoto pia.
Na kuzaga mwana
Itafikia hapo haiwezekani kwa sababu kishana huyu wanaweza kwa sababu Mondi hana mwanamke, huyu hana mwanaume.
wote hapo simu.
Halafu hata kama analala Diamond kwenye chumba cha wageni, mimi naamini
Aga anatoroka hata na
lakini nadai kwamba akiendaga kule, akiendaga hata Tifa akija nyumbani, Tifa analala na babake, anapenda sana babake. Kwa hiyo Tifa anakuwa analia kulala na babake, kama vile kuwa karibu na baba, aweze kumuona, wabadilishane mawazo.
Mbona siku ile Katifa kalitaka kusema sijui ni nini, sijui papa nini.
Si ndio hizo michongo mitikasi.
Zari akamziba.
Mama akamkatisha. Kwa hiyo alikuwa anataka atoe siri mama na baba bana zagamwanaga saa 9 usiku. Mama alikuwa anamlilia baba, akamwambia nataka uje ulale chumbani kwangu. Na akatakuja akatoa, kwa sababu ni mtoto ni mjanja mjanja na wanamlea wanataka awe mjanja mjanja, sipo siku atatoboa mazito, watachanganyikiwa, wataficha sura zao. Lakini mimi naamini kabisa Diamond Simba anaweza kaa bado wanakutana na mwanamke.
Wanazaga mwana.
Sidhani yani kweli, yani kabisa yani kabisa yani kama kwa sababu yani kama tunakaziana alafu mtu mwamba yuko pale, Zari yupo single, watoto wale wengine wakiwa kwa shule sijui manini.
Ile kwamba ndio ndo ndindi yani tumesha.
Mimi naamini kabisa Mazagamoni kama kawaida hawajaachana ile 200%, yani ile kusema kwamba hawa hawezi tena ku labda, lakini strong sidhani kama upo kiasi hiko, yani kwamba sisi tunakaziana no nini, sitaki tena kufanya mambo, si imekuwaje imeenda, sidhani kama ni kweli.